Onyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Dar Boxing Derby. Mwalimu unaambia kitu.
Mwalimu,
Mwalimu, mbona una hasira?
Mkaka Boxing Derby. Dar Boxing Derby.
Hatari.
Dar Boxing Derby.
Hatari hiyo.
Mmezoea mara nyingi kusikia sijui leo kuna dabi ya Kariakoo. Kuna Dar Boxing Derby chini ya promota mzoefu mwenye taaluma kubwa ya boxing Tanzania, Meja Semunyu.
Semunyu.
Kwa ujio wenu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Dar es Salaam, sio wana Dar es Salaam tu, nendeni mkawaambie wana Morogoro, nendeni mkawaambie wa Mwanza, nendeni mkawaambie watu wa Tabora, Arusha, Mbeya, Iringa kwamba Dar Boxing Derby iko katika mkoa wa Dar es Salaam.
Salama.
Derby hii itafanyika mwezi wa 6 tarehe 29.
Na 9.
Tunakwenda kuwaona wana masumbwi. Watu wanasema mara nyingi sijui ndoike, zinakuja ngumi zinaitwa mtata biano. Mtata biano. Mshawahi kuziona hizo ngumi nyandita habari? Nendeni mkauliza ndengeleko mtata biano ni nini? Yaani mtata biano huwezi kuzuia, wanaume wanakuja tu kama vile Kaskazi ilivyoamua kufanya kazi yake. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu tumekuja kufanya uzinduzi wa Dar Boxing Derby. Hizi ngumi zimekuja kitofauti kabisa. Mara nyingi mmeshuhudia ngumi zinazopigwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini hizi ngumi zinakuja kupigwa watoto wa mjini tu. Maana yake unaizungumzia Temeke, unamzungumzia Manzese, unamzungumzia Mbagala, unamzungumzia Kinondoni. Hiyo ndio Dar Boxing Derby. Imeandaliwa na promota ambaye ana uzoefu mkubwa, Meja Semunyu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Dar es Salaam. Tumekuwa watu wengi sana tukifuatilia mpira. Sasa hivi dunia swala la mpira limesimama kidogo kwa sababu kipindi cha mapumziko kwenye football amefanyaje? Kimewadia. Sasa tunakwenda katika kipindi cha Dar Boxing Derby. Dar es Salaam inakwenda kuwaka. Dar es Salaam inakwenda kuzizima. Na tunawaomba hospitali ya Muhimbili ikiwezekana waje na pipa damu zinakwenda kumwagika. Tunapozungumza Dar Boxing Derby tuko serious ujue.
Takufa jitu.
Tuko serious.
Takufa jitu.
Tumpongeze sana Dr. Semunyu. Anakuja kuleta burudani ya pekee. Burudani ya ngumi, ngumi mtatabiano. Zinapigwa kuche kuchele, iwe mchana iwe usiku, kuwe na jua kuwe na mvua, mtatabiano itatawala. Kwa ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kupokea kuja kwenu. Tunaamini Dar Boxing Derby itakwenda katika mikoani, nitakwenda kuwajulisha watu. Nyinyi ndio kioo ambayo tunategemeeni kuhakikisha kwamba mnakwenda kuitangaza vizuri Dar Boxing Derby. Kwanza mzee Semunyu kanikosea kidogo, nitamuomba hapa kulia kwangu mimi na mbaya wangu, mimi nataka nikamalizane naye.
Tuseme
Basi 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 basi
Kaa chini,
Useme
basi basi basi.
kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sema
Bado tulia.
Bado bado siku haijafika.
Bado. Bado. Tarehe 29 sio mbali.
Tarehe 29 ndio kila mtu atamalizana na mwenzie.
Tarehe 29 sio mbali.
Nilichosema Dr. Semunyu atupe tukaonyeshe watu, mimi na wewe kitawaka.
Naomba nikae katikati.
Mimi nataka nikaonyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Dar Boxing Derby. Mwalimu unaambia kitu.
Mwalimu.
Mwalimu, mbona una hasira?
Kaa katikati. Kaa katikati. Kaa katikati. Kaa katikati. Lusa kaa katikati.
Kaa.
Kaa katikati.
Dr. Semunyu, mimi nakuomba sana.
Zuia.
Ngumi zina utaratibu wake. Mimi kijana kwa sababu namwachia namjua. Hapa sisi hatuna kibali na utaratibu haupo, na ndio maana mimi nimekuwa mnyonge sana. Lakini namwambia Dr. Semunyu ikiwezekana mwezi wa 6 tarehe 29 Meja tuandalie bwana mdogo nikamtoe knockout.
Na 9.
Na mimi namwambia huyu Dr. Semunyu, ukituandalia pambano, Meja Semunyu ukituandalia pambano, mimi na huyu mwalimu akifika raundi ya pili, kama mtu nilimpa eka 4, huyu mimi nitampa eka 10.
Safi sana Kisugu Mikoi.
Kwa hiyo nimwachie ndugu yangu kidogo Godi aje kuzungumza, lakini wewe
Mwalimu unamwacha? Njoo malizana.
Tarehe 29.
Njoo seme. Njoo seme mwalimu. Kabla hajaongea chochote njoo.
Sema.
Si anakuhitaji? Wewe si unamhitaji mwalimu?
Naweza kusema
Weka hapa hapo. Hivyo hivyo, kaa hivyo.
Cool down my brother.
Kisugu.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kipekee lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na wenzangu wanachama pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali pamoja ambao na mabondia. Lakini kwa kipekee nilikuwa sitaki kusema baada ya kijana mdogo chawa wangu kwanza kunipandisha hasira. Lakini nataka tuzungumze kitu kimoja. Watu wanavyozungumza dabi, dabi maana yake ina asili yake. Ukizungumza dabi maana yake kuna wapinzani wake. Kama kuna kosa kubwa Meja Semunyo ambaye ataifanya katika maisha yake tangu kuumbwa kwake, yani kuumbwa kwake tangu alivyoumbwa na mpaka Mungu hapa atapomchukua ni tarehe 29 asipoletea huyu kiumbe. Kwa sababu umefika muda anatukana, anadhalilisha, anapoteza utu wa watu. Sasa dunia anatakiwa ijue kati ya mimi na Kisugu ni nani mwanaume wa Dar es Salaam. Meja Semunyo, waziri wa michezo, ambaye ndo mgeni rasmi siku hiyo. Watanzania na watu wa Dar es Salaam wanahitaji burudani. Kabla hajapanda kakangu Nasibu Ramadhani, utangulizi ikiwapendeza, kwa sababu tunaenda hii na slogan, kwa sababu kwa ajili ya mama tunataka kumtagi mama ili mama ajue mtu ambaye ananitukana kila siku tumepewa pambano, alafu na dunia ndio ijue. Sasa wewe tarehe 29 sio mbali, Tarehe 29 sio mbali.
Umepiga mtu au umepiga mbuyu?
Na kipekee nataka niwaambie tu, na kama hujaandika waraka wa kifo, ni muda mwafaka uandike waraka wa kifo. Na ndugu yako yoyote ambaye atayekuja tarehe 29, atayechanga maharage, ataleta sanda, atayechimba kaburi, umwambie tarehe 29 mimi ndo naacha dunia. Sasa sikiliza, wewe umezungumza, wewe
Kwanza anaongea sana huyu.
Tulia. Wewe umeshaongea.
umezungumza.
Wewe tulia.
Wewe tulia.
Sasa tunawaambia wapenzi wa Dar es Salaam, Yanga Africa, sisi Yanga Africa mabingwa mara 30,
Kisugu mwache bwana.
Champion wa muda wote.
finalist wa CAF msimu uliopita.
Bingwa wa muda wote.
Ukisoma hapa unaona Young Africans Sports Club kuna ngumi.
Hivi.
Yaani katika michezo ambayo Yanga tunahusiana nao vinasaba, ngumi zipo. Kwa mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakereketo wa Yanga, mmepewa nafasi nyingine kuona Yanga Africa inafanya vipi. Na sisi Yanga Africa, sisi finalist wa CAF, sisi mabingwa mara 30, sisi upande wetu sisi wa Nasibu Ramadhani.
Bingwa wa muda wote. Ndio. Juma, yani kwa Juma Choki akaya ajue.
Kwanza ni mwananchi mwenzetu. Jambo la kwanza ni mwananchi mwenzetu, na jambo la pili maana yake ndo bingwa pekee, mwana masumi pekee katika ardhi ya Tanzania, amewapiga watu wengi zaidi kuliko bondia yoyote.
Pacman. Pacman.
Unavyoambiwa Pacman, si unanielewa? Yaani gumi la shingo, gumi la roho, ngumi kama cherehani.
Pacman.
Huyo ndio mwamba ambao kwa sisi tunamuunga mkono. Sasa ndugu yangu Godi, unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Nini?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Unasemaje?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Nini?
Na mimi nataka niwaambie wana Simba.
Ndio. Sawa, karibu.
Miaka mitatu sisi watu wa Simba tumekosa faraja. Tumekosa furaha. Avishankupe maneno mengi wanatambatamba. Sehemu sisi ya kupata faraja imeshawadiwa. Tumeletewa na Meja Semunyo. Mimi upande wetu tuondoka na Juma Choki.
Juma Choki huyo.
Tunaondoka Juma Choki.
King of the ring, king of the ring.
Mjui
Ngumi milioni.
Nawaambia watu wa Simba, nisikilize Godi, naongea
Nyie hamumjui Ramadhani.
Ngumi
Nasibu Ramadhani hamumjui.
mimi. Nasema hivi, nyinyi si
kaka.
Mngemjua Manny Pacquiao.
mmetaja, mbona pressure?
Mngemjua Manny Pacquiao.
Nasema hivi, Godi tulia.
Hey.
Sisi nyinyi si mmesema Nasibu?
Ngumi mbunge, ngumi rais.
Sisi tunakuja na Juma Choki.
Choki.
King of the ring, ngumi milioni huyo.
Na tunamwambia Juma Choki, tunakuja watu wa Simba kukupa sapoti na tunakuja watu wa Simba kutupa faraja.
Ngumi milioni.
Inna lillahi wa
Eh bana, ile slogan yetu tunasema safisha jiji ile.
Inna lillahi
Inna ilaihi rajiun.
Safeda hiyo.
Safeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu Kama uko kwa Nasibu Ramadhani, mimi niko kwa Juma Choki. Lakini kabla hilo pambano halijapanda, tunaanza la kwetu.
Ngumi sapeda hiyo.
Tukimalizana mimi na wewe, tunachukua pointi tatu tatu na ngumi nyingi.
Ngumi milioni.
Mtatabiano.
Sasa nisikilize.
Kudadadeki.
Kisugu, wewe umeongea.
Ngumi sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Wewe usiongee sana bwana. Mimi mwenyewe nakutaka vile vile.
Kaa chini. Kaa chini. Wewe unisumbue mimi wewe.
Wewe unaongea nini?
Wewe mtoto mdogo wewe.
Wewe unaongea nini?
Wewe mtoto mdogo wewe.
Mimi mwenyewe nakutaka.
Wewe. Huyu utampasua huyu.
Hapo nyewe. Oya, sasa hivi sikiliza.
Mtoto mdogo eh? Wewe unisumbue mimi wewe. Wewe kaa chini dogo wewe.
Sawa. Mimi nasemaje?
Mkate wenyewe sio ujala wewe.
Huyu katika watu nilikuwa nawataka duniani wa kwanza wewe.
Pasi milioni.
Ehe, kwa sababu mnaleta ngumi na uzee umri. Yaani kiangalia kama kuna kapambano hapa eti Oscar Richard anapigana na Tony Rashid. Yaani Tony Rashid mwenyewe kapigwa ngumi na mzee kutoka South Africa.
Wewe ngoja ngoja. Daudi, Daudi. Daudi
Miaka 43. Miaka 43.
Huyo Tony Rashid usimzungumzie maana ni bondia ambaye kwa Tony Rashid unamjua?
Hamna kitu bwana wewe, nisikilize.
Kaka.
Unamjua vizuri?
Ninapozungumzia Dar es Salaam Derby, unapoiongelea Dar es Salaam Derby, wenye Dar es Salaam wenyewe unapomwona Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake.
AK47 Kisugu huyo.
Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake, mzalamu original kabisa kutoka Nakozi. Wewe unajua Nakozi? Yaani Nakozi Camp nchi hii hakuna sehemu inatoa mabondia. Mabondia.
Tony Rashid anaitwa ngoja AK yake unajua?
Ngoja nikwambie Meja. Ngoja ni Tony nani?
AK47.
AK47 kakatari hiyo.
Tony Rashid anapiga ngumi mfululizo.
Hey!
Nisikilize, nchi hii. Sawa?
Kaka kapigwa mpakio na ngumi mfululizo sasa huyo.
Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi.
Unaumwa nini?
Si unanielewa? Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Ya kwanza ilikuwa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani. Ya kwanza. Ya kwanza.
Kaka.
Young Africa mazoezi ya ngumi alikuwa anafanya. Nyie tatizo lenu mmekuja mjini, hii daa hamuitambui vizuri. Ngoja niwape kidogo. Wakati mnaona klabu ya Yanga ina uwanja wa Kaunda, pale juu kulikuwa na mwalimu wa ngumi anaitwa Mwalimu Huseni. Si unanielewa? Yaani Hajimanara yule, usione zile kareti zake Bugatti zile ambazo ananyosha miguu hivi. Zile kajifunzia mara ya kwanza kabisa mwalimu wa ngumi nchi kaingia kaanza kufundisha ngumi Jangwani. Ndio maana unaona kwenye nembo ya Yanga hapa kuna mtu kakaa namna hii.
Wapi?
Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi nisikilize.
Kuna mtu mwingine mpaka anafagia, sio mtu anabeba mtoto.
Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi zikaingia Nakos Camp anakopatikana Oscar Richard. Nakozi ndo unaona kuna mwamba hapo utamkuta na macheni milioni 9 milioni 10. Yaani macheni tu ya silver amekaa hivi milioni 9 kama humu mapete. Hapo hapa yani yeye kwake ngumi ndo furaha yake, kupigwa ni zile kupigana katoka damu katoka meno ndo raha yake.
Godi, unamjua Kodi?
Ndo anakotokea Oscar.
Unamjua Koba Kimanga?
Koba Kimanga.
Koba Kimanga unajua asili yake ngumi kajifundisha wapi?
Huyu anaongea nini bwana huyu?
Wewe zungumza watu wa zamani mwanangu.
Ndani ya jengo la Simba Sports.
Marehemu, marehemu, nisikilize
Wewe zungumza
Kajifundisha ngumi ndani ya jengo la Simba
mwalimu, mwalimu, nazungumza
Koba anaenda polisi, Koba
juu pale.
hapa.
wewe sema Koba.
Unayemjua wewe, kila anayepigana ngumi kwenye nchi ya Tanzania, anayepigana ngumi kaanzia Yanga, kama hajatoka Yanga basi Nakozi.
Ametoka Yanga. Ametoka Yanga.
Yaani kaanzia Yanga, katoka Yanga kaingia Nakozi. Sasa mimi mwenyewe ni wa Nakozi. Kwa sababu huyu anapiga sana mdomo na alikofia lake. Yaani hakuna mtu namtamani kama huyu. Yaani hakuna Meja, yani nisikilize kakangu Meja, na kuomba niko chini ya miguu yako.
Kashaingia.
Nataka nionyeshe kwamba mimi ni zaidi ya Manny Pacquiao. Ni zaidi ya watu wote unaojua kwenye ngumi. Hii jebu light ya mbakati chembe kidevu lazima ukae. Mimi nataka nimkalishe huyu bwana mkubwa.
Wewe mimi nakupopotoa tu kweupe kaka.
Kabla hajaingia Tony.
Kaka pamoja mimi nashiriki ibada, wewe lazima nikupopotoe.
Kabla hajaingia Tony na mwenzake Oscar. Mimi nataka nianze na huyu.
Mimi wewe lazima nikupopotoe.
Wewe kwanza usinishike bega langu.
Na mtoto mdogo bodi ndio atakupasua bodi.
Kaka.
Takupasua. Takupopotoa bodi.
Naomba ulinzi uwepo. Naomba ulinzi uwepo.
Takupopotoa.
Naomba ulinzi uwepo.
Oh.
Mimi nahitaji ulinzi uwepo.
Okay.
Alafu sio yani huyu umesema mgeni rasmi atakuwa waziri wa michezo Dr.
Ndumbaro.
Ndumbaro. Yule Sikolo yule.
Simba huyo.
Yule Sikolo yule.
Simba huyo. Simba hiyo.
Dunduka yule. Mavunde, nakuomba kakaangu. Kakaangu Mavunde, naomba